Kisauti. Kisauti.
Eh.
Bana samahani kidogo ndugu yangu.
Bila samani mzee wangu.
Bana we. Uko hea hea.
Jua kali mzee wangu.
Mambo vipi ndugu yangu?
Safi, shikamoo.
Maria, habari za kazi bwana?
Salama, pole na majukumu.
Bwana mimi nimeshapoa, pole na wewe bibi na matatizo.
Pole kwa nini?
Na matatizo.
Matatizo gani tena mzee wangu?
Dunia hii wewe uko wapi kwani? Wewe una mdogo wako anaitwa yule nani sina nyama?
Sina nyama ndio.
Si unaishi naye mdogo wako sina nyama?
Eh.
Yule si mtoto wa mjomba wako yule?
Ni mtoto wa mjomba wangu kweli.
Umeona eh?
Eh.
Si unaishi naye pale.
Mimi ndiye nilimchukua kijijini kumleta hapa mjini.
Sasa wewe ukiwa mule ndani huwezi kujua matatizo. Sisi watu wa nje tunayajua matatizo yenu. Unaelewa bwana? Ila ni confidential, ni issue.
Nakuelewa vizuri.
Usimfanye yote mdogo wako, mna kupasulia ukweli leo. Mdogo wako bwana anakutafunia kisera. Anamega kisera kwa mkeo.
Tunasemaje?
Yeah, si yule mke wako si kembamba kembamba kale.
Ndio maana yake mtoto wa Kinyamwezi.
Basi bwana pale sina nyama pale anapata la duniani, anajihifadhi kimya kimya. Tena kaniambia mwenye lakini. Mwenye kama usimwambie brother lakini ule brother mimi nammegea kisela, ule mtoto mwenye ananipenda shemeji kila siku ananikumbatia kumbatia brother akichomoka tu demu ananikumbatia mimi uzalendo kanishinda mimi. Hivi mimi nifanyie kweli. Unaona bwana, na pale alipo mjamzito brother anajua mimba ya kwake. Lakini mimba ya bwana mdogo. Unaona kazi hiyo?
Mzee.
Ukae mwanangu. Oh, so mzee.
Mzee, upo serious na hilo swala unaongea? Unajua maswala mke anauma unajua.
Kaniambia mwenye bwana mdogo wako mwenyewe bwana sina nyama. Bwana mdogo sina nyama. Sina napenda kuvaa miwani.
Ndio huyo huyo ni mdogo wangu, ni mtoto wa mjomba, kunyonya ziwa babake, mamake yeye, kumwachia mamangu mimi.
Basi bwana usimfanye wewe muonye tu hiyo tabia anayoifanya sio nzuri. Umeona bwana? Lakini usije ukamfanyia kitu cha ajabu. Sawa bwana mkubwa? Ni hayo tu ndugu yangu. Kwa sababu bwana kizuri mpe ndugu yako. Ule na mndio. Unaona bwana? Kitamu ule na nduguyo.
Huyu jamani.
Usisikitike sana, ndio dunia, ndio ulimwengu. Dunia ni kijiji ndugu yangu.
Sina nyama huyu.
Huyo huyo.
Nimemtoa nyumbani kwao kijijini, anafunza miguu yote imelika.
Tena anachosema basi kwamba mwanamke yuko vizuri.
Bana, mzee Mwanawashi.
Mimi nangu ila kwa kweli. Yeah. Bwana basi ni hayo basi bwana. Tukagombana sie kwa sie, sawa?
Sasa wanafurahi nini?
Nafurahi bwana mdogo anamega kisela kwa ladha yake, wewe umekuwa kubwa jinga what is this? Bwana poa mwana wangu.
Baada ya kunipa plani wewe unanicheka.
Bwana aina gani? Kwani msamehe tu bure.
Haya bwana. Haya, naendelea na safari yako bwana.
Okay. Haina shida ndugu yangu, sababu shida kubwa kwanza ni hela. Hela ndio kila kitu. Ukiwa na hela inamaanisha kwamba kila kitu unapata. Usafiri unao? Mkokoteni maji dumu 20 na mkokoteni kutoka hapa mpaka Kisarawe. Sawa, maji yenu yako ya chumvi. Hata huko Dar es Salaam maji ni shida, isipokuwa Mbagala ndo maji yanapatikana. Na dumu moja huko Mbagala shilingi 2500 mwisho 2000 na lita 20. Basi haina shida, maji shida kweli baba.
Mzee Mwanang'ashi, shikamoo.
Marhaba mwanangu, jambo.
Sasa.
Hebu njoo kwanza. Njoo kidogo. Kuna kijana anaongea naye hapa. Hebu njoo kwanza kidogo. Sina nyama. Au tumalize tu hapa hapa.
Hata baba anatosha faza.
Sina nyama mwanangu.
Na.
Kwa kweli yani mwanangu sina nyama kwanza pole sana mwanangu.
Pole ya nini tena faza? Mbona nishangaza?
Hapa. So wewe brother yako si ndio yule nani yule anaitwa Kisauti yule mwenye manywele yule.
Kisauti Rasta.
Anakuchukia yule baba yule.
Usiniambie faza.
La. Anakuchukia yule baba yule yani. Hey, Mungu mwenye hapendi.
Blaza Kisauti huyu huyu.
Yeah. Kisauti huyo huyo. Yaani anaongea maneno ya ovyo kuhusu wewe, anaongea maneno ya ovyo. Sijapata kuona. Oh, ule mdogo wangu sina nyama, ananivalia boksa zangu mimi. Hey, na kufua afui, na najua maji shida, boksa zangu anavaa. Sikachukua cheni changu kavaa, si ndio hichi sijui cha siliva sijui. Unaona bwana? Si mtoto yule siku hivi, nitamrudisha nyumbani ya kijijini. Mtoto wa mjomba yule, nitamrudisha.
Yaani
Akaendelea kula kisambu na ugali na muhogo, hivi na hivi. Nikamwambia wewe bwana Kisauti, mboni hivi rafiki yangu? Kamba hapana, yule bwana mdogo ana matatizo sana yule. Nitamrudisha. Aendelee kukonda. Brother yako ana tabia mbaya, yani ana roho mbaya.
Yaani Mimi mwenyewe sikutegemea kama ataongea maneno kama yani, kanitoa kijijini mimi kunileta mjini kuja kunidhalilisha kama hivi na kunisimanga mbele za watu.
Yaani anakusimanga?
Yaani hicho kanipa mwenyewe, kaniambia mdogo wangu vaa, mimi sasa hivi ndugu wangu ushaenda, sio mambo yangu tena haya.
Basi anakusimanga kuhusu cheni na nguo zake zile, si boxer zake unavaa boxer.
Mimi boxer zake nazivalia wapi? Kiuno chenye kiko wapi? Kiuno kama nzikiwete hichi.
Nashangaa sasa. Haya.
Nikavaa boxer zake kweli.
Basi nakwambia analalamika kwa kweli. Na tafuta akirudi adhabu ya kwanza, akirudi kwanza akatafuta maji dumu 20.
Eh?
Afue na nini? Maji utayapata wapi sasa hivi?
Dumu 20.
Maji imekuwa shida Dar es Salaam hii. Maji shida kweli. Dumu sasa hivi shilingi 2500, 2000 dumu hilo moja.
Dumu moja.
Unaona bwana? Na basi kwa serikali hawana maji. Maji yanapatikana hao wenzetu wenye visima vyao. Unaona bwana?
Mimi faza bora nirudi, yani leo naenda, leo atanieleza. Yani bora nirudishe nyumbani. Maisha kama mimi siyawezi, bora nirudi kijijini.
Utarudi kijijini wewe mjanja mzima bwana, ushakuwa mjanja au unamelemeta sasa umekuwa bonge la shalo.
Eh.
Wewe komaa naye tu. Unarudi vipi kijijini? Wewe komaa naye tu.
Sasa mtu mwenyewe ndo kama hivyo anipendi. Mwisho wa siku naweza kumwambia mke wangu hata sumu.
Hamna, yeye hawezi kutokea wewe yule binadamu hawezi kutokea ile, wewe komaa naye.
Eh. Yule.
Usiimbe kijijini. Utaonekana mshamba. Unatoka kijijini afu ukirudi kijijini, komaa naye.
Eh.
Akileta ujinga ujinga mpe na kosi. Akileta ujinga ujinga mpe na kosi.
Eh. Ndio maana nakupendaga mzee. Mwana mwashi.
Unene. Yeah, ajaga ruru wangu.
Eh?
Ila usimwambie sana mzee Kingwendu, mzee Mwana Washi, kaniambia yote hayo confidential issue.
Eh. Eh. Mimi usijali faza.
Ajaga ruru. Au.
Haya.
Okay. Nimewaweza. Yaani yule jamani minywele lile. Noma lile jamaa lile kamchukua mdogo wake ule sina nyama kutoka kijijini. Msanga Ngongeli Visiga Uzaramoni. Unaona bwana? Kamleta hapa ili mradi amsaidie kazi ndogo ndogo. Basi anamsingizia maneno huyu, anamsingizia maneno. Oh, kaja kwangu ananiambia, oh, mzee Mwanamwashi, mzee Kingwendu, huyu bwana mdogo anatembea na mke wangu, anatembea na shemeji yake huyu. Nimfanyeje? Nikamwambia mfanyeje? Huyu ni mdogo wako, kama naweza mtafune. Unaona bwana? Unaona? Maana tena oh, tena tabia mbaya sometimes ananivalia boxer zangu na nini bwana? Mimi sijawahi kuvalia boxer na nini? Jamaa ana roho mbaya.
Huyo ndugu yetu kisauti huyo.
Huyu kisauti huyu. Ukanibia boxer, ananivalia boxer zangu. Ana roho mbaya minywele yule jamaa anamnyanyasa mdogo wake. Unaona bwana? Hawa wanapendana kishenzi unavyoona kama kuwa na doto.
Ah, mtacha unafiki. Ongea ulichokuwa unasema hapo. Ulichokuwa unatuambia hapo, msema yote hapo.
Alafu kumbe mzee mnafiki eh? Yaani ulipoishia hapo hapo.
Tueleza hapo.
Endelea hapo hapo ulipoishia, yani hapo hapo ulipoishia. Endelea tusikie.
Niendelee nini? Mimi nilikuwa na ndugu zangu nilikuwa nawahadithia kwamba nyinyi vijana mko vizuri mnapendanaga.
Hapana, sio hivyo.
Yeah, ndio binango.
Wewe umesema mimi kaka yangu akwambia oh sijui nimemwibia cheni mara namvalia mimi boxer zake.
Nani? Nani? Nani?
Wewe si unataka kuniambia pale?
Mimi. Wewe mtoto
Kwani mzee mwana washi?
Eh?
tuheshimiane.
Mzee mwana washi nani?
Eh, mzee mwana mwashi nani hapa?
Si ndio mimi mwana washi bindi Kingwendu.
Eh?
Amelogwa eh.
Mzee umetuambia huyu anavaa boksa za kakake.
Wewe koma wewe una wazimu nini?
Sio akome mzee wangu, mzee mwana
Sio
Mzee unatukataa.
washi unazingua. Wewe mzee mwana washi hujaniambia mimi kwamba mdogo wangu ananichapia mke wangu.
Wewe wapi? Wapi? Nimekwambia saa ngapi? Na saa ngapi na saa ngapi? Na ni wapi? Ye, ume yangu saa ngapi ni umeogopa nini?
kaka sauti mbona kama unamuogopa huyu mzee? Eh? Yaani huyu mzee mnafiki sana.
Sikiliza wewe mzee. Mdogo.
Mm.
Uzuri wewe na mimi tuna akili.
Wewe bibi. Nendeni safari zenu.
Sana.
Huyu mzee kashatindikiwa na maisha.
Eh.
Wewe bibi.
Sasa ipo siku moja wewe mzee, afu nakwambia sikiliza.
Nini?
Ipo siku moja nitakupelekea moto.
Wewe.
Na akili zako mbaya.
Ye, nipeleke moto wewe una wazimu.
Dogo kisepe.
Nimefanya nini mpaka nipeleke moto? Nimefanya nini mpaka nipeleke moto?
Ah, mzee, mimi sikae na mnafiki.
Hilo nalo.
Ah.
Wewe nini una
Mzee mbea huyu. Mzee si anatokea wapi?
Wewe bibi. Wale ndo washenzi wale.
Wewe sio unajua kuyaunga maneno wewe. Kwa heri bwana.
Wewe kwenda na kipala ngondo na lolote wewe. Na ndio maana huna meno wewe. Nyoro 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 na wazimu. Wewe mweu nini? Ana noka naona baada kunipa sapota kumbe na mikosi. Nimekana nuksi hapa. Nimebumburuka hii. Hii naye noma, mtu mzima nayofanya sio vizuri na umri niliokuwa nao nayofanya sio vyema. Ipo siku nitapelekwa moto kweli.